بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا الله يا كريم، إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها أن تيسر لنا كل عسير، وأن تقرب لنا كل بعيد، وأن تكثر لنا كل قليل بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم يا الله يا كريم، اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا أو مطرودا يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اجعل رزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه، وجنبنا الحرام وإن كان كثيرا يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. Sifa za ukamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumshukuru Allah, ndugu zangu Waislamu, kwa kutujalia kuwepo katika siku ya leo, na tunazitakia ziada za rehma zimfikie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu nyumbani na wote waliojitahidi kushikamana na maelekezo yake na mafunzo yake hadi siku ya mwisho, tukimwomba Allah jalla fi'ala atujalie tuwe katika wale ambao walioshikamana kweli kabisa na maelekezo na mafunzo ya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama gisi alivyotufunza na kama gisi alivyotuelekeza. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine kwanza nitaomba radhi labda kwa wiki mbili za mfululizo zilipita pasipokuwa na nafasi ya kuweza kupata darasa. Nitakuombeni radhi kwa hilo, lakini ni katika hali ya majukumu huku na huku, na Allah tunamuomba daiman atuwekee wepesi pale ambapo kuna ugumu na turahisishie katika yote ambayo tunayatenda insha Allahu, amin. Na ndugu zangu Waislamu, yani katika wiki mbili takriban zilizopita ni kwamba alhamdulillah tulielekezana katika mlango wa as-salah katika kitabu cha Fiqhi Sunna cha Sayyid Sabiq, na tulikuwa tumegusia milango tofauti au ncha tofauti kuhusu masuala ya swala, na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa siku ya leo tutagusia mada yani takriban mbili muhimu sana. Kwanza tutagusia jambo la kwanza ambalo mara nyingi sana ni swali huwa kila mara linaulizwa na wasikilizaji huwa kila mara wanapendelea kujua swali hilo. Swali hilo, ndugu zangu Waislamu, ni swali ambalo linasimamia kuhusu sala ambazo ni sala tano ambazo tumeambiwa na tukaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na baadhi yetu huwa wanashikamana na sala hizo tano peke yake, bimaana wao hawajihamasishi na sala za sunna, iwe ni zile sunna za kablia au sunna za baadia, yani mtu yeye na swala kwenda mbele, yani zile salawatu al-mafruḍa ndizo ambazo wanashikamana nazo. Bimaana, je, anauliza swali kama mimi nina swali alafu si swali kablia na baadia, swala yangu hukumu yake vipi? Kama tunavyotambua katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumzia kuhusu rakaa mbili zinazosaliwa kabla ya swala alfajiri, ya umuhimu wake na fadhila zake na thamani yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja anayejitolea kuswali hizo rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri. Na Mtume alayhi salatu wassalam aliweka wazi kweli, akasema ya kwamba rakaa mbili zinazosaliwa kabla ya alfajiri ni kheri kwa mja wa Allah kulikoni dunia na vilivyokuwa katika dunia, au ni bora kulikoni vilivyokuwa kati ya dunia na mbingu, yani baina ya ardhi na mbingu. Raka hizo unazoziswali ndugu yangu Muislam, Mtume kazipa thamani ya kwamba zina kheri nyingi ndani yake na zina thamani kulikoni vilivyokuwa baina ya mbingu na ardhi. Hiyo ni sunna kablia ya swala alfajiri. Sasa tunajiuliza swali, ndugu zangu Muislam, ulizo linakuja, swala ya subhi yenyewe thamani yake na ukubwa wake na uzito wake mbele ya Allah ni wa kiasi gani, ikiwa kwamba yani rakaa mbili zimepewa thamani na uzito wa kiasi hicho. Na ndio maana subhanallah, ni hasara na ole wake mtu ambaye anaswali baada ya jua kuchomoza, kwa sababu unakuwa umekosa habari kubwa sana ambazo zina thamani, na rakaa hizo mbili zinakuwa ziko na nini, na faida kubwa sana. Na kabla ya hapo, ndugu zangu Waislamu, tulikumbushana na tukaelekezana tukasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alionyeshwa mtu, bimaana kuna mtu aliasiriwa kama za Bwana Mtume, akaambiwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, huyo mtu ameswali au anaswali baada ya jua kuchomoza. Naamini sote tunakumbuka yani msemo wa Bwana Mtume katika hadithi hii, alisema nini kuhusu mtu kama huyu? Na mtu yule aliyekuwa zama zile, hata labda na siku yetu ya leo watu kama hao wapo. Kwa hiyo ni mtu wa aina gani? Mtume kaambiwa, ya Rasulullah, huyo mtu ameswali au anaswali baada ya jua kuchomoza, bimaana anaswali alfajiri baada ya kuwa jua lipo. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba, basi mtu huyo amekojolewa na sheitani. Yani bimaana kweli yule mtu hataona kwamba sheitani anamkojolea, yani macho kwa macho, ana kwa ana, lakini ni dalili ya kuonyesha kwamba mizali sheitani kamkojolea, ina maana mtu huyo yuko mbali sana na Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu huyo ni kwamba yani maisha yake au siku yake yoyote imejazwa mikosi ya shetani, kwa sababu amekojelewa tayari. Kwa hiyo hawezi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupitiwa au kuswali au mtu kuwa na ada, alafu unachukulia ni easy kabisa, wala hamna matatizo, kawaida sana, yani kila mara wewe ni mtu wa kuswali baada jua limechomoza. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawapa habari masahaba ya kwamba atakayetenda tendo hilo basi atambue kila mara anaposwali swala ya asubuhi na jua tayari limeshachomoza, mtu huyo anakuwa amekadhibiwa au amepewa mikosi ya shetani, na Allah atulinde sote kwa jumla. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni katika hali ya kuonyesha kwamba kuna sahaba ambaye tunataka tuzungumzie adadu rakaat faraid, yani katika maana ya kusema kwamba adadu faraid, yani idadi ya sala zilizofaradhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni ngapi? Tunafahamu sote, mwanzoni kabisa tulikumbushana, tukaelekezana, tukafunzana ya kwamba idadi ya swala zote kwa ujumla kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa mujibu wa safari ya Isra wal Mi'raj ambayo alisafiri nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba Allah alimteremshia kiongozi wetu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam sala 50 usiku na mchana. Hizo ndizo idadi alizopewa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, yani ya kwamba taifa lake na umma wake utalazimika kuswali sala 50, yani mwanzo wa siku mpaka mwisho wa siku. Yani bimaana mtu atakuwa na swali labda mchana kama 25 na usiku 25. Bimaana tukakumbushana tukaelekezana kwamba itakuwa hata ni vigumu kwa mja wa Allah kuweza kuitekeleza. Napiga mahesabu, utakuwa muda wako wa kuswali na muda wako wa kutumika na muda wako labda wa kula, muda wako wa kulala na muda wako wa kawaida utautoa wapi ikiwa kwamba swala zitakuwa ni 50 usiku na mchana? Kwa hiyo alhamdulillah, na Allah alijua kila kitu, wa kullu shay'in biqadar, na kila kitu kilikadiriwa. Swala hizo 50 zikapunguziwa au zikahafifiwa, zikafika mpaka kwenye ngapi? Sala 5, kwa mujibu ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Nabii Musa akimrejesha kila mara, anamuuliza umepunguziwa ngapi, umehafifiwa ngapi? Bwana Mtume anamwambia kadhaa kadhaa, mpaka sala zikarudi kwenye 5. Kwa hiyo sala 5 mpaka Allah akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi neno letu liko pale pale, ni zile zile 50, lakini tumekufanzia takhfif ya kwamba ni 5, na sala moja unayoisali tutakulipa malipo ya sala 10. Na hiyo ni karam kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ya kwamba mwanadamu unaposali sala moja ni kwamba unaandikiwa kwamba umeswali sala 10 kwa mujibu wa mafunzo ya Allah hapo awali alipomkabidhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukichukulia ada ya kawaida na idadi ya kawaida ya sala ambazo tunafahamu sote kwamba sala ya alfajiri yenyewe ina raka ngapi? Ina raka 4, na sala dhuhuri, astaghfirullah alazim, sala alfajiri ina raka 2 kama kawaida, na sala dhuhuri ina raka 4 kama kawaida, na sala ya alasiri ina raka 4, na sala ya maghribi ina raka 3, na swala ya al-ishai ina raka 4. Hizo ndizo ambazo mtu anaziswali katika hali ya kawaida. Manake bimaana ni sala 5 hazizidi. Ukimsikia mtu au kamsikia shekhe yoyote yule anazungumzia kwamba yani sala zimeletwa ni 6 au ni 7 au ni 8 au ni 4 au 3 au sijui ngapi, basi mtu huyo kaa mbali naye, ni mtu anayekuja kupoteza Waislamu au anayekuja kuchezea imani yako. Kwa hiyo kama Muislamu tunaelewa ya kwamba sala zilizowekwa ni sala 5. Tangu hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie takhfif Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na taifa lake. Swali linakuja hapa, sala ambazo mtu anazisali baada ya hizi sala 5 zinaitwa ni kablia na baadia. Tutakuja kuziona baadaye katika sifa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyopokelewa na Bibi Aisha alisema atakayoswali hizo sala basi ataandaliwa nyumba iliyokuwa nzuri peponi. Yani hizo haulazimishwi wala wewe unaombwa kwa kutaka kwako. Ni zile swala ambazo kila mara unaambiwa kwamba ni kabla ya zile sala za faridha au ni baada ya zile sala za faridha. Bimaana kuna swala ambazo mtu unaswali kama salatu duha ambayo inakuja. Kwanza tunachukulia zile rakaa mbili za kabla alfajiri, umuhimu wake. Kama ukiswali rakaa mbili hizo hamna ubaya wowote, wala hauandikiwi dhambi, wala hautolaumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hautosotwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni moja. Na kama swala baada ya hapo ni swala alfajiri, inaeleweka rakaa mbili, hapo ni wajibu, lazima utekeleze. Swala inayofuata baada ya swala alfajiri ambayo ni swala ya sunna inaitwa salatu duha, swala ya duha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia swala hiyo ni swala ambayo mitume wote na manabii walikuwa wakishikamana nayo mpaka kufa kwao. Kwa hiyo ni sunna manabii na mitume. Ikiwa kwamba utaitekeleza unakuwa minal awabina, watu waliojitakasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatimaye ukabahatika labda kuwa na sifa ya manabii na mitume kwa sababu unashikamana na swala hiyo ambayo ni salatu ad-duha. Ndio maana hata Allah akaapa kunako muda wa ad-duha aliposema bismillahir rahmanir rahim wadhuha. Allah akaapa kunako muda wa nini wa ad-duha, kwa sababu ni swala pia ina nafasi kubwa sana na ina thamani yake na uzito wake katika maisha ya Muislamu. Allah tujalie katika wenye kuitekeleza insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hiyo swala ni swala ambayo ina muda wake pia maalum, si katika kila muda unaweza kuitekeleza, lakini mada yetu ya leo haiko huko. Lakini kuna swala nyingi sana ambazo mtu anatekeleza ambazo ni za kabla na baadia. Ama swala ambazo wewe Muislam unaombwa kutekeleza ni hizo swala tano. Acha tusikie hadithi ambayo imepokelewa na Talha ibn Ubaidillah, anazungumzia nini kuhusikana au ni hukumu gani inayomhusu mtu ambaye anayeswali sala za faridha peke yake. Yaani yeye katika kablia alfajiri hayumo, salatu duha hayumo, salatu istighfar hayumo, swala kwamba msamaha raka mbili hizo, salatu alhaja raka mbili hayumo, salatu istikhara kumshukuri Allah au kumtaka Allah akupe ushauri katika jambo moja katika mawili ambayo una mashaka nayo na haujui la uhakika ni lipi ulifuate, na swala zingine ambazo ni kama tarawih, wewe huko haupo, kwenye atahajjud ya usiku wewe huko haupo, kwenye qiyamu laili wewe huko haupo, kwenye salatu shukr yani swala kumshukuru Allah nayo ni rakaa mbili, wewe huko haupo, salatu istisqa ya kumwomba Allah labda kuna ukame, kumwomba Allah labda teremshe mvua au njaa imekuwa kali, au salatu kusuf yani mwezi na jua vimepambana katika hali nyingine au vimekutana, alafu magisi hadithi unatokea vitakazotokea hapo, tukimbilie msikitini kuswali swala mahsus kabisa Yani huko hauko, yani wewe ni swala za faridha ambazo ni ngapi? Tano peke yake kwenda mbele. Mtu huyu hukumu yake katika dini ni nini au anahesabiwa nini? Basi tusikie hadithi hii ndugu zangu Waislamu, tumsikie na tupate majibu kutoka kwa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu Talha ibn Ubaidillah anatuambia, ni sahabu Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, anatuambia anna a'rabiyan, palikuwepo mtu kutoka vijijini zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Arabiyan, yani ile mtu katika wale mabedui wa huko milimani, aliteremka, alafu shakli yake au picha yake au anavyoonekana, nywele zake zimesambasambaa, yani sairu sha'r, nywele zake yani zimekaa zipo, yani ni mtu ambaye labda mwenye maisha ya hali ya chini, wala yani haonekani ya kwamba ni mtu alikuwa mashuhuri sana au ana sifa ya kujulikana katika nini, katika jamii. Akitoka huko vijijini anashuka kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na sifa ambayo Talha ibn Ubaidillah anampa nayo, anasema sairu sha'ri. Faqala, huyo mtu alipofika akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka ndugu zangu Waislamu tufuate kwa makini hukumu ya mtu ambaye anaswali alfajiri peke yake na alhamdulillah on time, katika wakati masha Allah, hilo analitekeleza, na anaswali dhuhuri peke yake, hana habari za kablia na baadia, na anaswali alasiri peke yake, hana habari za kablia au baadia, na anaswali maghribi peke yake, hana habari za kablia au baadia, na anaswali al-isha peke yake, wala hana za kablia wala baadia. Hukumu yake mtu huyu ni hukumu gani? Sikiliza mtu huyu anamuuliza nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema ya Rasulullah, akhbirni ma farada Allahu alayya min as-salawat. Mtu huyu alimfuata Bwana Mtume na akamuelekezea maulizo, yani akamhoji Bwana Mtume, na Mtume, nipe habari ya vitu nilivyolazimishwa, nilivyofaradhishwa na Allah katika maisha yangu. Sawa, yani anataka Mtume ampe habari za faraid, vitu ambavyo alivyolazimishwa na Allah katika swala. Tuko Waislamu, yani vitu ambavyo Allah kamlazimisha huyu mja katika swala, yani anataka ampe vitu viko very special na very specific katika mambo ambayo yanapatikana katika swala, ya kwamba akiviacha anaandikiwa midhambi. Sikiliza majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala as-salawatu al-khamsa, ni sala tano peke yake, hizo umelazimishwa, umeamrishwa. Usileti hoja nimekosa muda au nimekosa wakati au nilikuwa busy au nilikuwa nashughulika na wengine. Hayo hayana hoja ndani yake. Ni sala ngapi? Sala tano. Kisha Mtume kama illa an tatatawwa shay'an, isipokuwa ukipendelea kujitolea muda wako sasa ziada utumie yani swala zingine zingine. Tukote, yani kwamba Mtume anamwambia sala tano hizo umelazimishwa kama jinsi ulivyoomba, lakini Mtume akampa nyongezo, yani ziada, na kama utapendelea kuzidisha basi hiyo ni kwa kutaka kwako. Bimaana kuzidisha hapa, ndugu zangu Waislamu, hawezi kuzidisha rakaa alfajiri sali 4 au 5, ni zile zile mbili. Na kuzidisha si kusali rakaa 5 katika swala ya dhuhuri, ni zile zile 4. Maksudio ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kama utapendelea kuongeza basi ongeza katika zile za kablia au baadia, hapo hamna wasiwasi. Mtume akamwambia illa an tatawwa shay'an, yani chochote kile ambacho Allah atakuwezesha ukataka kuongezea basi fabiha wa neema. Kinyume na hapo, ndugu yangu, umepata habari ulizoziomba, nazo ni sala tano, hazizidi wala hazipungui. Basi huyo mtu akasema akhbirni, akamhoji Mtume swali lingine, akamwambia nihadithie au nipe habari ya vile vitu ambavyo Allah kanilazimisha mimi kufunga, yani katika maisha yangu, yani maana mtu kutokula wakati alfajiri nachomoza hadi jua kuzama. Ni vitu gani ya Rasulullah nimelazimishwa na nimewajibishwa na Allah, na kama sikufanya ninapata dhambi? Majibu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Acha ni charge inshallah.
Kwani kuna charge ni Samsung yani.
Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo katika naomba radhi kidogo, katika maelekezo alipomhoja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia mimi naelewa kuna funga nyingi tofauti, sawa? Yani watu wanafunga kwa kumshukuru Allah sometimes mtu anafunga yani zile siku za kawaida, yani Jumatatu na Alhamisi mtu anafunga. Kuna kufunga zile siku ayyamul bid, yani siku nyeupe katika nini, katika mwezi, siku tatu zile. Yani kuna watu wanafunga funga za Nabiyullahi Daud, yani anafunga leo, kesho nakula, baada ya kesho anafunga tena na hali kadhalika. Sasa swali linakuja, anamuuliza Mtume, nataka nipate habari za funga ambazo nimelazimishwa, nimewajibishwa na Allah, na kama sikuzitekeleza hizo basi nitapata dhambi. Tuko wote ndugu Waislamu? Naam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sallallahu alaihi wasallam, faqala sallallahu alaihi wasallam, Ramadan ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani bimaana kinyume na mwezi mtukufu wa Ramadhani haulazimiki kufunga funga zozote. Tuko wote Waislamu? Kwa sababu inajulikana katika dini ya kwamba kuna zile funga hata za 6 Shawali ambazo mtu anazifunga baada ya Ramadhani. Yani huyu jamaa alitaka aambiwe, ya Rasulullah, yani mimi nikitekeleza zile, nataka unipe funga ambayo ni lazima, na kama sikuitekeleza ninapata dhambi. Mtu akamwambia basi ni Ramadhani peke yake. Lakini Mtume hakutosheka na hilo, akamwambia na kama utapendelea ziada basi ongeza, itakuwa ni kheri kwako. Idhan hapa tunaelewa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa na akamjibu jibu lake na akamtosheleza na akamshibisha kwa swala aliloliuliza. Lakini Mtume mlango wa ziada akafanya nini? Akauacha wazi, ili pasitokei mtu kusema kwamba mimi nimemaliza tu, nimeamrishwa hivyo basi tayari. Kisha huyu jamaa hakutosheka na hayo, ndugu zangu Waislamu, akamuuliza tena la tatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia akhbirni madha farada Allahu alayya min az-zaka, nipe habari ya vitu nilivyoambiwa kutoa zaka na ni wajibu, nimewajibishwa na nimelazimishwa na nimeamrishwa na Allah kuvitoa katika zaka. Basi Mtume Abdullah Talha ibn Ubaidillah akatwambia, basi Mtume akampa habari zote za kuhusu habari za zaka, na akamwambia utakapotekeleza hizo basi umetoa fungo lako katika mali yako kuhusu zaka. Ikiwa kama utatoa za ziada, kama tunafahamu sote ndugu zangu Waislamu, itakuwa ni sadaka, itakuwa ni sadaka. Kwa hiyo hapo ndipo umeombwa, kwa sababu az-zaka amrun wajibun min Allah subhanahu wa ta'ala liibadi, ni amri iliyotoka kwa Allah kwa waja wake. Kwa hiyo unalazimika, kwa sababu ni nini? Ni zaka. Kwa hiyo ni mara moja katika mwaka, kutokana na uwezo wa Allah kujalia katika mali unayo, unalazimika kutoa katika hiyo mali, yani zaka. Lakini mtu akwambia na kama utatoa ziada basi hiyo itakuwa ni kheri na itasaidiwa kama ni nini? Kama ni sadaka. Basi huyu jamaa akasema, faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam, walladhi akramaka la atatawwa'u shay'an wala anqusu mimma farada Allahu alayya shay'an. Huyu mtu alisema baada ya kupata habari hizi kutoka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza habari hizo alisema. Alisema Mtume, Allah namshukuru Mwenyezi Mungu kuona amekukirimu na amekujalia kunipa habari hizo ambazo nimekuuliza, na ninakuhakikishia Rasulullah, sintozidisha wala sintopunguza kwa yoyote yale ambayo Allah kanilazimisha au kaniwajibisha. Yani bimaana huyu mtu anamhakikishia bwana wetu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yeye atakuwa anashikamana na yale aliyoamrishwa. Maswala ya ziada za kablia na baadia yeye hayumo. Haya aliyamtamkia bwana Mtume zama zake, na wazi wazi akamwambia, mimi katika maswala ya kujitolea eti niwe na swali na zile za kablia na baadia huko simo ya Rasulullah, lakini nitajitahidi kiasi nishikamane na zile faraid ambazo nimelazimishwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Mtume alimwacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akumwacha. Ndio sikiliza majibu ya bwana Mtume alayhi wasallam. Jamaa anachukua uamuzi mzito sana, anachukua uamuzi ambao sio kawaida.
Na Mtume lazima amsapoti au asimsapoti? Tukote, kwa sababu tunatambua sisi wote ya kwamba yani kufata nyayo na tambo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika vitu ambavyo vinasababisha imani ya mtu kukamilika, na ni katika vitu ambavyo vinasababisha moyo wako kuwa unaonyesha kwamba unashikamana na mafunzo ya Allah, kwa sababu anayeshikamana na mafunzo ya Allah hatimaye wa kushikamana na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akatwambia, waman yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah, atakayemtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka na bila kuwa na wasiwasi tayari ameshamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Mtume abidi amjibu huyo mtu baada ya kusikia majibu yake ya kwamba yeye atashikamana tu yale mafunzo ya Allah aliyomwamrisha. Yani kama ni sala zile zile tano ni hizo hizo, hamna ziada ndugu yangu. Na kama ni saumu shahru Ramadhan atashikamana na saumu shahru Ramadhan peke yake, na kama ni zaka atatoa kile alichoamrishwa peke yake, masuala ya ziada ziada huku na huku yeye hayumo. Na akamwambia Bwana Mtume, mimi nitashikamana na hayo. Na Mtume alayhi salatu wassalam hapa sasa anampa jibu la Bwana Mtume. Je, anamsapoti ama hamsapoti? Sikia tunasemaje? Huyu Talha ibn Ubaidillah anatuambia huyu Badwi alipozungumza habari hizi, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia aflaha in sadaqa. Ndio nifuate neno la Bwana Mtume, neno muhimu sana ndugu zangu Waislamu, na hili litatupatia mafunzo makubwa sana katika maisha yetu. Mtume anamwambia yule au yule bedui kutoka vijijini, akamwambia aflaha, yani kama anawaambia maswahaba. Hakumwambia yule bedui moja kwa moja kwamba umefaulu. Hapana, Mtume akamwambia amefaulu, yani anawaambia maswahaba waliokuwa wamehudhuria pale na wamesikia mahojiano ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyo mtu. Basi Mtume akaelekea maswahaba akamwambia aflaha, amefaulu, in sadaq, kama kweli amesema ukweli. Yale ukweli wake uko wapi? Atashikamana na yale aliyoamrishwa na nani? Na Allah peke yake, wala hatozidisha wala hatopunguza. Bimaana ibada iko mpaka kwenda mbele. Basi Mtume akamwambia aflaha, amefaulu. Hili ndugu zangu Waislamu na linakukumbusha jambo limoja. Mtu kama Mtume kakahakikisha aflaha, amefaulu huyu mtu, kama atashikamana na amri yake Allah kama jinsi alivyoamrisha, ina maana huyu mtu anakuwa ameitika ya kwamba mimi ibada zangu nitazitekeleza, yani khalisan liwajhi llah, yani na utakaso kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani hachangi wala havurugi vitu wala ibada zake hazina mchanganyiko ndani yake. Na akiswali na hakikisha ameswali sio zile swala za kudokoa dokoa, na akiswali na hakikisha kwamba swala yake hiyo moja ameipamba vizuri na ameitekeleza kama jinsi alivyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Kumbuka kitu kimoja, kwa sababu kasoro zinazopatikana katika sala zetu ambazo Allah ametuamrisha nazo, sala za sunna kablia au baadia, ndio zinakuja kukamilisha zile kasoro kasoro za huku na huku, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo kama huyo mtu ametia block ya kuto kuswali swala zingine kinyume na zile ambazo ameamrishwa na Allah, ina maana ya kwamba analazimika kuzisali zile sala sambamba na moyo mkunjufu, ili awe katika wale ambao Allah alituambia kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waaminifu ambao katika swala zao wana unyenyekevu. Si kila mtu anaswala na unyenyekevu katika swala. Na Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia kwamba huenda mtu akaswali sala yake yote ambazo ni rakaa nne, alafu zisikubaliwi zile rakaa nne isipokuwa rukuu moja tu ambayo ameifanya vizuri katika swala zile. Yani rukuu moja, yani ile kurukuu kwako ndio ikakubaliwa ikapokelewa na Allah. Vilivyosalia vyote, vilivyobaki vyote katika sala, sijui rakaa ya kwanza, sajida zako, atahiyatu zako, sijui mpaka mwisho, zote zile zilikuwa tu ni katika nini? Katika kupoteza muda. Yani sala yako imekubaliwa rukuu tu moja kati yake. Subhanallah. Idhan hapo moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, Mtume kama anahakikisha anatuonyesha wakati mtu unapotenda jambo kwa ajili ya utakaso na unalitenda kwa ajili ya ikhlasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi umefaulu. Hapa Mtume akamwambia aflaha in sadaq, amefaulu mtu huyu kwa kweli. Maswahaba wakajua kwamba habari imeishia hapo. Hapana ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea tena akasema, Dakhala aljannata in sadaqa, na ameingia peponi kama ni mkweli. Subhanallah, yani bimaana kama amefaulu, ina maana amefaulu akhirani huko, ndugu zangu Waislamu. Na kila atakayefaulu duniani kutekeleza maamrisho ya Allah, basi bila shaka atafaulu akhirani. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo subhanallah, ndugu zangu Waislamu, tunapata uwahi ya kwamba sisi kama binadamu, alafu na wewe bwana baba au mama, sala unayoisali hakikisha ya kwamba si sala iliyokuwa na michanganyiko ya mawazo na ghasia ghasia zingine zingine ndani yake, kwa sababu sala unazozisali katika hali kama hiyo zinasababisha swala yako kuwa na upungufu fulani. Kwa hiyo unaposali na baadia ndio inakuja sasa kukamilisha yani vile vipengele vipengele ambavyo vimekosekana katika nini, katika swala yako. Ilikuwa ni moja miongoni mwa faida ambazo tunazipata sisi kama Waislamu tunapokuwa tunaswali na tunapokuwa tunatekeleza swala zetu. Lakini hii, ndugu yangu Muislamu, siyo njia pekee ya kukufanya wewe, kwa sababu subhanallah, wallahi la kushangaza sana zaidi, hatuwezi tukajua huyu sahaba alijivunia kitu gani mpaka asema na mimi sintozidisha wala sintopunguza katika yale ambayo Allah ameniamrisha. Labda alikuwa na siri yake, Allahu a'la wa a'lam, Allah ndiye ambaye anajua, mpaka na mtume ambashirie kheri kama hiyo, asema kwamba amefaulu. Lakini mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, naweza nikakuhakikishia kwa huyu muda ambao tuko tunazungumza hapa, ya kwa vichwa vyetu vimejaa mambo mengi sana, yaani maisha yamekuwa kabisa mazito. Yaani mtu unaweza kuwa hata unatembeza gari yani ukapita kwenye ferushi, dalili kuonyesha kwamba mambo mengi sana yamekuja kichwani. Alafu sijakwambia kwamba sheitani sasa anakutafuta katika nyakati za sala, wakati unapokuwa unaswali, hapo ndipo matatizo ya ulimwengu yote shetani anakuletea kichwani. Yaani kama kuna matatizo ya familia ndio shetani anakuletea kichwani katika hiyo mida kuna swali. Subhanallah. Na ndio nimesema kwamba hatuwezi tukatambua ni siri gani sahaba alitegemea ili ahakikishe kwamba hatazidisha. Tunafahamu kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ndugu zangu Waislamu, haya ndio ambayo inabidi tushikamane nayo. Kwa hiyo hapa moja kwa moja, kama utatekeleza haya kwa moyo mkunjufu na ikhlas, kama tuambia Allah, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu din, na wala watu Waislamu na waaminifu hawakuamrishwa isipokuwa kumwabudu Allah kwa moyo mkunjufu. Je, unafanya jambo haulifanyi kwa ajili ya nani wala nani, unalifanya kwa ajili ya Allah na ili Allah akulipe. Tunafahamu hadithi ambayo ni hadithi al-Qudsi, Allah anazungumza anasemaje? Anapoingia mmoja wenu katika sala akaanza kusali, tazama, anapoingia mmoja wenu katika sala akaanza kusali, Allah anasemaje? Uso wangu na uelekeza kunako uso wake. Yani bimaana wewe na Mwenyezi Mungu ni kama mko mnatizamana, kwa sababu hapo moja kwa moja uso wako unaelekeza mahala pamoja peke yake, na unajua hapa nilipo natizamwa na Allah jalla ula. Kama jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ubudu llaha kaannaka tarah, muabudu Mola wako kana kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu, na kama unajifikiria kwamba Mola wako haumuoni, fa innahu yarak, bila shaka Allah yeye moja kwa moja anakuona. Idhan na Allah akatuambia anapoingia mmoja wenu katika sala akaanza kuswali, uso wangu nauelekeza katika uso wake. Kwa hiyo kwa sababu sala ni mtu kuwa na contact na Allah, kuwa na mazungumzo na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana masahaba akasema ukitaka kumzungumzisha Allah ingia katika swala, na ukitaka Allah kuzungumzisha soma nini? Soma Qur'an, unapata mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupa maamrisho yake. Basi moja kwa moja hapa Allah anatuambia na uso wangu utakuwa mbele ya uso wake, ukimtizama mja wangu akiswali hadi hapo atakapotizama pembeni pembeni, kulia au kusoto. Atakapoanza kutizama kulia au kusoto, mimi ninabadili uso wangu, ninakuwa sina shida na yeye, kwa sababu tayari amenionyesha kwamba yeye hanijali, na mimi kabla ya yote sintomjali tena baada ya hapo. Idhan Allah anauelekeza uso wake upande wako, kwa sababu unamjali Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yako. Utakapotoa uso wako, ina maana Allah anasema mja wangu tayari hanijali tena, alafu Allah uso wake anauondoa. Na hapa ndipo ndugu yangu Muislamu, swala yako unapoiswali ukimaliza, subhanallah, inafungwa kama kitambaa, alafu inapaishwa juu na inateremka. Kama umeiswali vibaya, inateremka na kuombea dua mbaya.
Mpaka hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia unapigwa kile kitambaa usoni ambacho ni sura ni sala yako, alafu sala ile imefungwa kama kitambaa, inakuombea dua nzito, inasema Mwenyezi Mungu akupoteze kama gisi ulivyotupoteza. Subhanallah. Yani tambua ya kwamba ndugu zangu Muislamu, ni nani ambaye, kuna picha ambayo nimeiona juzi juzi, kuna muda kidogo, mtu alitegemea GPS, alikuwa anaelekea Marekani, basi GPS ikampeleka mpaka shambani. Alikuwa anaelekea katika nyumba ya mtu wake, lakini GPS ikamwelekeza mpaka shambani, yani kwenye miti kabisa, hakuna njia ya kupita. Ikamwambia bwana, ndugu, umefika kabisa address kamili. Yani mnafikiria ule mtu na ile GPS yake ataiambia nini? Au kama ingelikuwa ni mtu angemwambia nini? Yani hapa ndio mimi nilikuwa naelekea. Subhanallah, yeye inaonekana kwamba yule mtu ilibidi aite yani 911 kwa sababu alijikuta yuko pasi, hawezi akarudi nyuma. Yani nimhakikishia bwana umefika nyumbani, miti nitaingia vipi? Na hali kadhalika swala yako unapokuwa unaiswali, ndugu yangu Muislamu, mategemeo unayosubiri katika swala yako hiyo ni kukufikisha kunako njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna swala zingine unazisali, yani zinakufikisha ni halfway, yani hata nusu ya njia kufika kwa Allah unakuwa tena haufiki. Allah atunusuru na tuwezeshe tuwe tunaswali tunafika katika njia ambazo tumeandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, hilo ni limoja ambalo nilipendelea kuligusia, na ukichunguza kama tumezungumzia mlango wa swala, ndugu zangu Waislamu, hadithi moja inakuwa ina mafunzo ndani yake, na kama nilivyotanguliza na nilivyosema kabla ya wakati ya kwamba mimi na wewe tunahitajia muda, yani taratibu, polepole tuelekezane na tuoneshane njia, kwa sababu hili likitupita na kama hatukulielewa vizuri na hatukulifahamu vizuri, basi tutakuwa tumepoteza yani hadhi kubwa sana katika maisha yetu, ambayo ni hadhi ya nini? Ya sala. Kwa hiyo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelekeze na atuelimishe na tuzidi kuwa na elimu na kujua kidogo na kikubwa katika mlango wa swala insha Allah, amin. Kwa ndugu zangu Waislamu, subhanallah, baada ya mlango huyu wa adadul faraid. Kwa hiyo mimi ndugu yangu Muislamu, kama nimetanguliza kwamba sisi tuna matatizo mengi na tunahitajia thawabu hata nusu. Kwa hiyo jitahidi ndugu Muislamu, swala za kablia na baadia usiwaziacha. Kama tumesema huyu sahaba ndiyo aliambiwa na Bwana Mtume, lakini mimi na wewe tunahitajia mengi katika nini? Katika thawabu, na tunahitajia malipo mengi. Kwa hiyo malipo hayo na thawabu hizo tukamilishie swala zetu za faridha, tuzitafute katika sala za kawaida ambazo ni sunna za kablia na baadia. Naam. Alafu kitu kingine ndugu zangu Waislamu, kabla sijasahau, Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia manyumba yetu tusiyafanye kuwa makaburi. Manyumba yetu tusiyafanyi kuwa makaburi. Na akatwambia jalieni nasibu fulani katika swala zenu manyumbani kwenu. Kwa Uislamu, yani bimaana sala za kablia au baadia ukiweza zisalie nyumbani kabla ya kwenda msikitini. Kama ni mwanamama kama kawaida kwa nyumbani anazipiga za kablia na baadia, lakini kama na baba kabla hujaenda msikitini zikomoe kwanza nyumbani. Unapozikomolea nyumbani, ina maana wewe nyumba yako kama unakuwa umefuata hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba swala ya nyumba yako usiifanye kuwa kaburi ambayo haiswaliwi ndani yake. Swali rakaa mbili za kablia, na ukirudi ikiwezekana ukifika nyumbani swali rakaa mbili za baadia, kwa swala ya dhuhuri au swala ya maghribi au swala ya isha. Ndivyo hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza akatuambia kwamba kufanya nyumba zetu makaburi, tutajalia ya fulani katika sala za kabla na baadia, isipokuwa sala ya faridha. Tunatumia Muislamu wa kiume haruhusiwi kuswalia nyumbani. Kuna watu walitoka walikuja na hoja zao wakasema, tunaelekea sasa swala zetu za faridha tunaweza kuwa tunasalia nyumbani ili manyumba yetu tuyafanye kuwa makaburi. Hapana, Mtume alituambia illa almaktuba, isipokuwa swala za faridha. Swala za faridha kama mwanaume unalazimika kuzitekelezea wapi? Msikitini. Allah tuwezeshe katika hilo inshallah. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na mada ya siku ya leo ambayo nilikuwa nimeandaa, ambayo ni idadi za swala zilizo faradhishiwa kutokana na mujibu wa hadithi ya Abu Salama ambaye alimuuliza Bwana Mtume kwa kwamba anatekeleza zile zile tano bila ziada. Je, kuna ubaya? Bila shaka mna ubaya. Na wale ukimwona mtu haswali sana na sunna baadia, kwa kweli usimvamii na ukaanza kumtuhumu ya kwamba yeye si Muislam wala hahakikishi sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakapomwona mtu kama huyo, kwa uzuri mkumbushe pia kwamba sisi zama zetu na udhaifu wetu wa imani na labda nyoyo zetu zinatenda mengi na mawazo yetu na mawazo yamejaa kichwani, tuwe tunajitahidi kutekeleza zile sunna za kabla na baadia ili zije kuja kama ni ziada katika sala zetu, ikiwa mambo yatakuwa upungufu ndani yake, na Allah atuwezeshe insha Allah. Ndugu Waislamu, labda katika dakika zinazobaki ambazo ni dakika 10, acha nifanye introduction ya mada ambayo nitakayoizungumzia wiki ijayo insha Allah. Mada nitakayozungumzia ndugu zangu Waislamu ni mada pia inaambatana na sala, alafu ina umuhimu wake. Umuhimu wake ni, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hapa tunaambiwa mawaqitu sala, nyakati za sala, nyakati za sala. Kuna mtu anaswali bila kutazama nyakati za sala, na mtu huyo anayesali bila kutazama nyakati za sala ni kwamba yeye anaichukua alfajiri anaichanga na muda wa as-salatu duha, ina maana yeye hajali. Alafu haitoshi, sala tumezungumzia kwamba ni sala ngapi ndugu zangu Waislamu? Ni sala tano. Zikiwa sala tano, inamaanisha nyakati zake ni ngapi? Nyakati tano. Sasa kuna mtu amezifanya kwamba zina nyakati tatu, yani bimaana alfajiri labda anajitahidi, alafu anachukua dhuhuri na alasiri na kumua pamoja. Nyakati ya pili hiyo sio? So, amekombinea, yani hakuipatia dhuhuri wakati wake. Amesema hapana bwana dhuhuri wakati wako mimi nauhamisha katika wakati wa alasiri. Akachukua dhuhuri akaikomoa wakati wa alasiri. Ina maana ameipatia alasiri wakati wa nini? Wa dhuhuri. Kwa hiyo kama amesali alfajiri katika wakati wake, ni wakati wa kwanza huyo, na kama amekomoa dhuhuri na alasiri pamoja, zinakuwa ni nyakati mbili kwa sababu amezichanga pamoja. Alafu anachukua maghribi na alisha anazikomoa pamoja, hivyo anakuwa katika dini yeye nyakati zake za sala sio nyakati tano, bali nyakati ngapi? Nyakati tatu. Anaenda kinyume na maagizo na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hukumu yake mtu huyo ni hukumu gani? Sikiliza maneno yake Allah jalla fi ula. Na mimi hapa kila mtu atajiuliza swali, Sheikh, kuna wakati udhuru, matatizo. Mimi sizungumzii udhuru wala sizungumzii matatizo, nazungumzia nyakati, ndugu zangu Waislamu. Wakati wa udhuru utakuja baada yake. Kwanza hilo lazima tukubaliane sote ya kwamba swala ina nyakati ngapi? Ina nyakati tano, kama swala ziko tano. Kwa hiyo Allah anatuambia katika Qur'an, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Allah anatuambia kwa hakika swala kwa waumini ni fardhi iliyowekewa nyakati maalum. Idhan mizani wewe ili upate sifa ya uaminifu. Na Allah ametuambia inna salata kanat ala almu'minin. Allah hakuzungumzia ala almuslimin, hakuzungumzia waislamu. Kwa sababu ndugu zangu waislamu, Muislamu ni sifa na uaminifu ni nini? Ni sifa. Mtu unaweza kuwa uko Muislamu lakini usiwe mwaminifu, lakini hauwezi kuwa mwaminifu ukose nini? Ukose Uislamu. Allah anatuambia qalat al-a'rabu amanna, Waarabu walisema tumeamini. Allah akamwambia hapana, qul lam tu'minu, hamjaamini ndugu zangu. Allah anawaambia watu zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anambia qul lam tu'minu walakin qulu aslam, semeni mmesilimu tu, lakini imani bado haijafika shekhe. Kwa sababu imani inapofika ndugu yangu Muislamu, ni mtu unakuwa katika laini, hauna mchezo na dini. Yani hakuna niko busy, bosi kaniziwia, nimekosa muda. Kwa sababu gani ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu tayari Allah ameshasema, na neno la Allah bila udhuru, ndugu yangu Muislamu, bila udhuru kuonekana, neno la Allah haliwezi likabadilishwa. Kwa sababu Allah ametuambia inna salata kanat ala almu'minina, hakika sala iliwekwa kwa waaminifu, kitaban maukuta, Yani ni muda uliowekwa kabisa, uko maalum. Kwa hiyo ukiuchanganya shekhe, hauingii katika aya hii. Yani bimaana ukichukua alfajiri ukaisali wakati wa duha, jua limechomoza, ina maana katika aya hii wewe haumo. Sasa unaingia katika aya gani? Unaingia katika aya ambayo Allah anatuambia wanafiki asili yao ni kuakhirisha swala. Kwa Uislamu. Yani hapa tunaingia insha Allah, nimependelea huyu mlango sasa, naanza introduction. Tutakuja kujua ala alfajiri wakati wake, bismillah tu namba moja, unaingia ni wakati gani? Huo ni wakati lazima ujue ndugu yangu Muislamu. Sometimes mtu unaikaa na simu adhana inaingia. Bwana, njoo wakati wa nani wa sala huyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Wanafahamu wakati sala unaingia. Sasa swali liko hapa ni hili: kama hauna simu au hauna interneti au hauna kalenda ya mida, na ndio zama za maisha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawana masimu ya kutoa toa adhana kama siku zetu. Kweli si kweli? Naam, walikuwa hawana eti tuingia mu internet abukue sijui prayer time au prayer time that you know. Leo mimi na watu wanatembea na kalenda mfukoni katika ngodoo, mida na cheki, yani dhuhuri ni muda fulani, au alhamdulillah nyumbani kwetu tuko na alarm alfajiri na dhuhuri amka, sawa. Yani wewe unaenda kwa internet au unaenda kwa simu, lakini adhana inayotolewa sasa, jifikirie mko fasi katika jangwa, hamna tent, hauna wifi, yani simu imezimika. Sasa lazima ujue masuala ya wakati, na ndivyo jinsi maswahaba radhi za Allah ziwe juu lao walifunzwa nyakati za sala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi hapa ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ni introduction kuhusu mawaqitu sala, nimependelea kukuonesha katika maisha yako kwa nini Allah tuwekee sala tano. Ni kutaka tuwe na adabu na mida. Mtu ambaye haheshimishi mida, shekhe, hana maisha. Mtu ambaye haheshimishi mida manake hana maisha. Kivipi? Kwa sababu tizama mambo yako yote ambayo unayowekea umuhimu katika maisha yako. Kama ukuenda na muda shekhe, basi uko chini, bado hujaona mpango, manake hauna commitment. Sio? Leo tuchukulie mfano, una appointment ya operation na umeugua muda mrefu, umetaabika, haulali usiku na mchana, alafu umesubiri appointment hiyo kwa muda wa miezi miwili, ukapewa nao, ukasema alhamdulillah, siku nafika. Sheikh, jifikirie, utaota appointment kabla hata masaa 24 kama si 48, wakati haujafika. Ina maana kile kitu unakiwekea umuhimu sana, kwa sababu ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Niambie sasa, wewe katika maisha yako ni kitu gani kinazidia swala umuhimu? Kwa sababu Allah ndio kakuumba na anakupatia hizo pumzi unapumua, na hizo pumzi shekhe zinaenda kwa mida na kwa wakati. Kuna wakati Allah atasema pumzi hizo wakati wako umefanya nini? Umekwisha, stop, rudi nyuma yani. Even sisi kama Waislamu, kama hatukutilia manani nyakati, kwa sababu Allah ameshatwambia kitaba maukuta. Nadhani tulizungumzia swali katika tuko hapo kwa Sheikh Idrisa, tulizungumzia watu wa nyumbani, mwita kijana, kijana vipi hali? Ambia nimekuita kwenye WhatsApp sikupata, sijui kwenye Messenger sikukosa, sijui kwenye akaambia na nilikuwa napiga maukuta. Sasa unajua tena maukuta. Sasa mimi nikabaki najiuliza maukuta tena nini tena hiyo yani? Sio ukuta ukuta yani. Kumbe kijana mashaallah amechukua tu aya ya mwisho, inna salat kanat ala almu'minina kitaban maukuta. Yeye kaipiga katika Kiswahili maukuta yani. Kumbe lakini ndio katika muda wake. Sheikh, hii simu tunazo hizi kama hazipo wakati hazitumiki. Kweli si kweli? Chaji yako shekhe na percentage inakuonyesha mzee. Bwana, ninakwenda kwa muda. Yaani ukizungumza sana nateremka 50%. Ukizungumza sana teremka, na wewe unahesabu mida. La, simchaji kisha hapo mambo yanaharibika. Ndege inakwenda kwa mida, sio? Binadamu huko dunia unakwenda kwa mida, na ndio maana Allah akatuambia likulli ajalin kitab, kila kitu tumekiwekea wakati wake. Mpaka Allah katika sura nyingi ni Qur'an akatwambia walfajiri, anaapa kwa nini? Kwa mida ya alfajiri, kwa sababu ni muda Sheikh, ndio uzito wake. Allah kaapa kwa umri wa Bwana Mtume, kwa sababu maisha ya Bwana Mtume ni maisha yalikuwa na umuhimu wake zama zake, sio? Kwa sababu ile period ya maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muda ulikuwa uko na umuhimu, kwa sababu ulikuwa ni muda kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia wadhuha, na hapa kwa muda wa dhuha. Allah anatuambia wala asr, na hapa kwa muda wa asiri. Allah anatuambia washamsi, na hapa kwa jua. Jua linafika kwa muda, sio?
na linaondoka kwa muda. Allah anatuambia wal qamar, anaapa kwa mwezi. Mwezi pia ni muda. Kama hauna shekhe, haya yote usiku na mchana ni mida. Kwa hiyo kumbe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia ndugu zangu Waislamu, akatwambia neema mbili Allah amemjalia mwanadamu kuwa nazo. Hizo neema hazina mfano katika maisha ya binadamu, na atakayezipoteza basi amepoteza neema kubwa sana. Mpaka Mtume akamwambia masahaba, kaeni makini, nataka nikwambieni neema gani hizo. Akasema ni'matani maghbulun fihima kathirun minan nas, ni neema mbili watu wanazifanzia mchezo, hawazijali wala hawazitilii maanani. Masahaba wakafungua masikio vizuri, wanamsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, ama neema hizo mbili, la kwanza kabisa shekhe ni nini? Mtume anakuambia ni afya. Wallahi hauna afya huendi fasi shekhe. Hauna afya haufanyi kitu. Hauna afya msikitini hauingii. Hauna afya kwenye Facebook hauingii. Hauna afya WhatsApp hizi sijui mnabadilishana mawazo hauingii. Unakuwa hauna hamu ya kitu, kwa sababu mnajua hapa afya ikikaa vibaya mnaingia chini ya ardhi, unakuwa huna raha katika maisha yako. Kumbe kama hauna afya, hata hizo pesa unapata katika kazi yako za wiki mbili mbili, zile salary hautopewa. Utapewa sijui zile za nani za maladi zile, lakini kampuni shekhe haitakwambia bwana Tanzania tunakupatia za maladi, na wewe unaendelea unaugua ya Rabbi ya Rabbi, na kuna malipo yanisubiri ya nyumba, kuna sijui nini. Unamuomba Allah. Mtume anatuambia mshukuruni sana Allah kwa afya, na siku afya waondoka ndio mtajua uzito wake. Masahaba akamwambia ndio Mtume, kwa kweli hata kama tumeikaa hapa tu tunasikia ni kwa sababu tuna afya. Nadhani kati yetu tuna baadhi huwa tunaumwa sikio. Shekhe, sikio likukamate utalia usiku na mchana, yani utaona kama hauna raha, ni sikio tu peke yake, afya imekosekana katika sikio. Jino likubane tu utaona kama hauna hata hamu ya kusikia kikao tena, kama nakuwa kikao wala mimi sina mimi masuala ya kikao, jino linanisumbua yani. Unaruka futi 70 ukisikia mtu akwambia tuende kikao sababu ya jino. Mtu akamwambia masahaba, ama la pili, kitu Waingereza walisema free time, yani muda, yani unao wa bure bure huyu. Ndio ule muda wako utumie katika njia ya kumridhisha Allah, usiupotezi, kwa sababu ile period ya ule muda ambao kuna free time utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Idha ndugu zangu Waislamu, swala ya mida ni masuala muhimu sana na lazima tuatilie maanani, na ndio maana Allah akaweka kama swala ila wakati wake maalum. Mtu asifanzie upuuzi, asilete udhuru wake, wala asile mpaka maswahaba wao katika vita wanaswali, wanafahamu umuhimu wake. Mtu anaugua kaambiwa swala haianguki mpaka roho itoke. Vingine vyote umeambiwa bwana, kama hauna uwezo usifungi, kama unaumwa kwa taabani usifungi Ramadhani, ewa na zaka kama uko maskini usitoi, hija huko kama huna pesa usiendi. Lakini hakuna nafasi hata moja tumeambiwa ukiugua bwana usisali, au ukipata tatizo usisali, hamna, isipokuwa tu kina mama. Na hiyo ilikuwa ni hali katika hali ya kutaka kuwarahisishia katika hali ambayo wanaipita hemo katika zile siku zao. Allah akawapatia ruhusa kutokuswali mpaka wapite zile hali zao za kila mwezi. Idhan kinyume na hapo, ndugu Muislamu, unaswali insha Allah, unaswali kwa mawazo, umelala kitandani maututi, lakini swali. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia masuala nyakati insha Allah, Allah tujalia wiki itakayokuja tukiwa wazima insha Allah. Na hapo tunamuomba Allah, ndio tunasema wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, wala usiseme utafanya jambo kesho, kwa sababu kesho wakati basi mtaki Allah mwambie insha Allah akitupa nini, akitupa uzima. Kwa hiyo insha Allah ndugu zangu Waislamu, wiki itakayokuja tutazungumzia nyakati za sala, yani alfajiri sawa inaingia wakati gani na inaisha wakati gani, dhuhuri inaanza katika hali ya kawaida, pasipokuwa na interneti, pasipokuwa sijui na kalenda, na pasipokuwa na adhana ya katika simu. Yani mtu unakuwa unajua nikiwa fasi naweza nikapima vipimo fulani nikajua huyu ni wakati wa nini, wa sala. Hayo insha Allah ndio masahaba walikuwa wakitumia, na tutachukua hayo tuyaweke hata zama zetu, wazee wetu, babu zetu. Tulikuwa tunaona mzee anafanya maajabu maajabu chini chini, unaona mzee kwa anatazama tazama nyakati, haujui kama mzee anatazama nyakati, anachukua kafimbo anakasimamisha, alafu anaanguka anakasimamisha tena, alafu anakata mstari. Unajiuliza mzee yuko katika utaratibu gani, operation gani mzee kwa anafanya? Kumbe unasahau kwamba wazee walikuwa hawana vifaa vya teknolojia ambazo tunataka tusikie leo. Mzee anatizama nyakati za saa ili ahakikishe kwamba ameswali katika wakati wake kama jinsi alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutakuja kuona Swala ya alfajiri mwanzo wake, kati yake na mwisho wake, na nipi nyakati ambazo wewe unaomba kuswali. Je, unaomba kuswali mwanzoni wa wakati bismillah inaingia, ama katikati yake, au mwishoni? Tutakuja kuyapata haya kwa uwezo wake Allah jalla fi ula. Nitakomea hapo nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika yale ambayo tumeyasikia tuyadhibiti katika nafsi yetu, na yale ambayo tumeyasikia tuyafanyie kazi insha Allah. Innahu waliyu dhalik. Allah katika hayo ni mwepesi, na insha Allah nitaacha mlango maswali katika wale ambao watafanya mawili matatu ambao watapendelea kuuliza. Hadha wabillahi tawfiq, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Ila nitakuomba tu usiulize swali lolote la kuhusiana na nyakati, kwa sababu nitalizungumzia insha Allah katika wiki itakayokuja, Allah tuwezesha. Ila kama kuna masuala mengine ambayo nimegusia huku na huku katika mlango wa mtu kuswali zile za kablia au baadia, au unapendelea kujua sana zaidi, tunaweza tukaelekezana insha Allah. Kwa hiyo naam, Sheikh Omar,
Naam Sheikh wangu.
na naona nimefikia mwisho wa darasa kwa siku leo. Labda kama upande wako kuna masuala ambayo umepokea, inshallah tuko tayari kusaidizana katika kuyajibu inshallah.
Naam, inshallah. Barakallahu fik. Nashukuru kwa kweli darasa lilikuwa vizuri kabisa. Alhamdulillah, muwafaka tena
Mashallah.
kuhusiana na sala. Swala ambalo nilikuwa nimepata ilikuwa inahusiana na nyakati za salatul fajr, lakini kama ulivyozungumza basi nafikiri tungeakhirisha na pengine tukaja darasa lenye kufuata insha Allah kama ulivyozungumza.
Naam. Naam. Inshallah. Inshallah, inshallah. Naam.
Na ndugu zangu Waislamu ambao tuko kwenye line, nakaribishwa hebu nifungue line zenu ili pengine kama kuna yote ambaye ana swali inshallah apate kuuliza swali lake. Kuna kelele ziko nyingi sana, basi itabidi niache line ziwe zenye kufungwa hivi hivi kwenye mute ili tupate kuelewana. Kwa hiyo inshallah tunaweza kutumia utaratibu wetu kama kawaida. Yoyote ambaye ana swali inshallah anaweza akatufahamisha, tukafungua laini yake na apate kuuliza swali lake inshallah. Karibuni. Namba ya kutumia ni 202 262 5134. Tunaomba utume ujumbe mfupi ili tufungue laini yako na upate kuuliza swali kwa Sheikh. Naam, karibuni ndugu zangu Waislamu.
Naam, Sheikh Omar.
Naam Sheikh Hussein.
Acha basi nione kama labda katika tuliokuwa nao wanaweza kuwa na mawili matatu ya kuuliza, alafu inshallah labda tuingie katika mlango huyo, yani kusaidizana katika maswali inshallah.
Inshallah. Naam, karibu.
Naam. Naam, naam bwana, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukrani ya Sheikh kwa ukumbusho wa siku ya leo.
Jazakumullahu khair.
Na swali langu kuhusiana na hizo swala za baadia na kablia, kama unaweza kukumbusha kuhusu idadi ya rakaa kwa hizo swala za kablia na baadia, kwa kuwa kama unavyofahamu ni kwamba kuna ambazo elekeza kuswali mbili au nne, au kuna swala ambazo zinakuwa zina kablia ile hazina baadia, salatu al-asr kama vile dhuhuri inakuwa haina.
Naam. Naam. Mashaallah. Naam, Sheikh Omar, kuna ndugu anakuwa ameuliza swali hapa la kuhusu raka za baadia na kablia.
Naam.
Kwa hiyo yani kwa ufupi tu, yani kuna zile ambazo zina kablia hazina baadia na zile ambazo zina baadia hazina kablia. Kwa hiyo inshallah nitapita haraka haraka tu ili tuweze kuzipata kwa ujumla inshallah, na tufaidike nazo inshallah.
Inshallah.
Naam, ndugu Waislamu, kwanza ya yote kuna zile ambazo zinajulikana zinaswaliwa baada ya salatul faraid. Licha zile ambazo ni nawafil kama nimezungumzia zile salatul haja, sala za haja raka mbili, au salatu duha yani ambayo inajulikana, au salatu istisqa panapokuwa kuna njaa mfano au maji ukame, hizo tutazungumzia baadaye. Lakini acha tugusie hizi ambazo unazisali kabla ya alfajiri na zile ambazo unazisali baada ya faraid, zile ambazo tumeamrishwa na tumewajibishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza sunnatul fajr, yani sunna alfajiri. Sunna alfajiri kawaida ndugu zangu Waislamu, ni sura fupi, ni sunna fupi sana. Bila shaka yenyewe inaswaliwa ni kabla ya alfajiri, ni rakaa mbili. Yani sitaki niingie katika hadithi, yani nataka nizipurue chap chap tu. Ni rakaa mbili, labda utaenda unazihifadhi au utaenda unazikumbuka yani. Kwa hiyo tuna rakaa mbili kabla alfajiri, hiyo ni moja. Alafu rakaa ambazo zimepokelewa katika swala ya dhuhuri annaha arba'u rak'atin au sita au thamani wa ilaika bayanuha, yani ni rakaa 4 au 8 au subhanallah, ni rakaa 4 au 6 au 8, sawa, za katika dhuhuri, yani ziwe ni kablia au baadia. Haya, hapa tunakuja na swali la kusema kwamba yani hadithi inapokelewa kwamba ni sita, ni hadithi ya Ibn Aisha atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kana yusalli qabla dhuhri arba'an, Mtume kabla kusali dhuhuri alikuwa anasali rakaa 4. Tukote kwa utachukua rakaa 4 unaziongeza na zile mbili za kabla alfajiri, zinakuwa ngapi hizo? Zinakuwa sita. Yani tuchukulie hadithi mashuhuri ambayo ni Ibn Aisha, kwa sababu Ibn Aisha Mtume kabla kutoka, kabla kuingia katika msikiti, kwa sababu ni moja kwa moja anatoka nyumba yake anaingia msikitini. Kwa hiyo Mtume alikuwa akiswali kwanza kabla ya kuingia msikitini. Kwa anaingia wakati ni wakati wa kutoa iqama yani. Kwa hiyo Bibi Aisha anatuambia wathnaini baadaha, na Mtume alikuwa anasali rakaa mbili baada ya nini? Baada ya dhuhuri. Kwa hiyo una rakaa mbili kabla alfajiri, una rakaa 4 kabla ya dhuhuri, na una rakaa mbili zingine baada ya dhuhuri. Zinakuwa ngapi hizo? Zinakuwa naam, zinakuwa 8. Sawa kabisa. Maana hapo tunakuwa tumemaliza mada yani. Ama alasiri, alasiri ilipokelewa kwamba Mtume alituambia rahimallahu mra'an salla rak'atayn qabla al-'asr, Allah mrehemu mja wa Allah aliyesali rakaa mbili kabla nini ya alasiri. Yani alasiri ndio sala pekee haina baadia. Kwa Uislamu. Yani unachukua alfajiri haina baadia, alafu mara nyingi sana msikitini watu wanaswali alfajiri msikitini, alafu wanaswali na baadia, hamna baadia baada ya swala alfajiri. Swala alfajiri ina kablia tu, haina baadia. Sawa, ambazo rakaa mbili. Dhuhuri ndio inakamata kablia na baadia. Kablia ni 4 na baadia ni 2. Alasiri inachukua kablia, kabla ya alasiri tunasali rakaa hizi mbili, kila mama na hata wao manyumbani hali kadhalika, bwana baba hali kadhalika. Kwa hiyo alasiri haina baadia, unapiga zako mbili kabla nini? Kabla alasiri. Wa alaykum salam. Sala ya maghribi, sala ya maghribi haina kablia, hauwezi ukaitanguliza na rakaa mbili. Sala ya maghribi iko na baadia peke yake, sawa eh? Kutokana na hadithi ambayo inasema yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haswali rakaa mbili kabla ya maghribi. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaposwali kabla ya maghribi, yani kuna uwezekano mkubwa sana ukajikuta kuna swali wakati jua linataka kuzama, na ule wakati tumekatazwa kusali nyakati mbili katika Uislamu. Tumekatazwa kusali jua liko linazama, na tumekatazwa kusali jua linachomoza. Kwa hiyo hapa ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara kwa mara haswali rakaa mbili, yani kabla nini ya maghribi. Alikuwa akiswali rakaa mbili baada ya nini? Baada ya maghrib. Yani yusannu baada salati al-maghrib salat rak'atayn lima taqaddam min an Ibn Umar annahuma min as-salat allati lam yakun yad'aha an-nabi, yani دائما بعد صلاة المغرب، بعد صلاة nini ya maghrib. Tunabaki na swala gani ndugu Waislamu? Tunabaki na swala al-isha. Zimekuwa ngapi hizo kwa ujumla?
12.
12. Naam. Shukran Sheikh Omar. Ya Sheikh, naona wewe ni mkali kwa mate bana. Shukran jazilan.
Najitahidi inshallah. Naam.
Masha Allah. Kwa hiyo sasa zinakuwa tayari. Afu kuna swala sunnatul isha. Sunna isha kabla ya baadia. Yani tunaambiwa kwamba katika mujibu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ma yadullu ala sunnati rak'atayn ba'da al-isha. Yani Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa akisali rakaa mbili baada sala al-isha. Sawa? Yani haya ndugu zangu Waislamu zinaingia katika mlango wa kusoma hadithi bwana Mtume alayhi wasallam anatuambia, yani katika maana ya kwamba taqaddam al-hadith ma yadullu ala sunnati rak'atayn ba'da al-isha, yani baada al-isha inajulikana hiyo kama ni rakaa mbili baada hapo. Lakini baadhi wanavyuoni pia wanatafisha kwamba hata kabla al-isha unaweza kusali zingine rakaa mbili kabla al-isha, lakini kwa mujibu wa hadithi ambayo tumeizungumzia hapa, rak'atani kabla al-isha pia imepokelewa ni rakaa mbili kabla al-isha katika hadithi ambayo imepokelewa na Abdullah ibn Mughaffal an-Nabi sallallahu alayhi wasallam qala baina kulli adhanaini salat, baina kulli adhanaini salat, yani kila baina adhana mbili sala. Yani subhanallah, adhana mbili za kusudiwa hapa ni adhana na iqama, lakini isipokuwa katika yale ambayo Mtume kaweka wazi. Sawa eh? Kama mfano alasiri ameweka wazi sana kwa Mtume, masahaba wa kwa Mtume anaswali alasiri. Lakini kuna hadithi moja ambayo inaonekana Mtume alisali alasiri baada ya nini? Alisali rakaa mbili baada ya alasiri. Na mke wake akamuuliza Mtume, mara kwanza ninakuwa unaswali rakaa mbili baada ya alasiri. Mtume akamwambia mke wake, nilikuwa na wageni wakanishughulisha kusali rakaa zangu mbili kabla ya nini? Ya alasiri. Kwa hiyo nimezilipa baada ya alasiri. Kwa hiyo unaona kama haikuwa kawaida bwana Mtume kufanya hivyo isipokuwa kwa dharura. Kwa hiyo kawaida lazima uswali kabla ya nini? Kabla ya alasiri. Kwa hiyo insha Allah, ama kuhusu al-isha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ma min salatin mafruḍa illa wa baina yadayhi rak'ataini. Yani subhanallah, utakuta ya kwamba kinyume na alasiri na kinyume na al-maghribi, Mtume alikuwa akisali rakaa mbili kabla alasiri, asali baada yake, na maghribi Mtume alikuwa akisali tu rakaa mbili baada ya maghribi. Na kuna hadithi mashuhuri sana ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani subhanallah, ilipokelewa Bibi Aisha katika hizi idadi za kabla na baadia, kama tumetanguliza ya kwamba bwana Mtume anasema katika hadithi hiyo, Allah amemwandalia nyumba mja wake ambaye anayeswali hizo rakaa, kwa sababu ni rakaa masha Allah, ukizijaza au ukazitia katika ukaziongeza juu ya zile sala za al-mafrud al-faraid, unazikuta kama masha Allah umesali rakaa nyingi sana tena nzuri. Na piga mahesabu kwa siku moja, masha Allah tabaraka Allah, unakuwa umesali rakaa nyingi sana, na hatimaye ukipiga nani, ukipiga kama utakuwa umepiga nani, umekuwa umekomoa zile za qiyamu layl. Kuna tahajjud na kuna qiyamu layl. Haya ni mambo mawili mara nyingi sana watu tunachanganya yani. At-tahajjud ni sala yoyote unayoisala baada ya isha. Tuko Waislamu, sala yoyote unaisali baada ya nini? Ya isha. Ama qiyamu layli pale ndio unaenda unalala, yani katikati ya usiku au usiku ile thuluth ya usiku au rubu ya usiku, unaamka sasa kuswali. Hii inaitwa nini? Qiyamu layl, yani kisimamo cha usiku. Kwa hiyo subhanallah, hata hii Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia kwamba pia ni tahajjud, maana ni ijtihada na unaandikiwa thawabu nyingi sana. Nilikuwa niko Marekani siku moja, kuna mtu aliuliza swali akasema, je, atahajjud inaanza wakati gani? Subhanallah, mtu kuna wakati unapitiwa yani. Kwambia tahajjud ni wakati unaenda kulala, unaamka unaswali. Pana. Atahajjud ni dharusha swali al-isha, yani wewe umemaliza. Panabakia swala ya mwisho kabisa ambayo ni witri, tutakuja kuiona baadaye. Hiyo inakuwa ni funga mlango au la salama. Sawa eh? Na ndio maana baina Abu Bakar na Umar, Abu Bakar alikuwa akisali al-isha, hapana. Abu Bakar, naam, Allah alisame kama nikichanganya baina Abu Bakar na Umar, lakini umoja wao alikuwa akiswali al-isha moja kwa moja anaunganisha na nini? Na witri. Ama wengine nafikiria kwamba sehemu kubwa sana ni Abu Bakar alikuwa anaahirisha al-isha al-witri mpaka iwe ni sala ya mwisho baada ya kusimama usiku. Kwa hiyo wote wawili wakawa wanahojiana, Abu Bakar na Umar. Abu Bakar anamwambia Umar, kwa nini unaswali witri na wakati una matumaini ya kusimama katikati ya usiku? Anamwambia bwana, mimi naswali moja kwa moja kwa sababu sina uhakika au sina dhamana kwamba nikilala nitaamka, huenda ndio kwa swala yangu ya mwisho, lazima nikomoe baada ya nini? Baada ya Isha. Na Abu Bakar anamwambia hapana, mimi nataka nifuate sunna bwana Mtume, kwa sababu Mtume anatuambia jalieni swala yenu ya mwisho iwe ni nini? Iwe witri, yani ni ile swala rakaa mbili na moja au zinaweza zikazidi yani. Kwa hiyo atahajjud mzongo Islam haisabiwi katika hizo sunna, lakini jifikirie, masha Allah, Muislam Allah mlipe kila khairi, usiku na swali tahajjud zake kama ni tano, kama ni yani kama ni sita au kama ni nane au kama 12, alafu tena anapiga ile sunna, anakomoa sunna kabla ya alfajiri, masha Allah, ambayo ina thamani ya dunia na vilivyo katika dunia, alafu alfajiri kwa msikitini, masha Allah, Allah tujalie katika hao. Na alafu tena salatu duha yupo kabisa, masha Allah, anaikomoa, alafu tena haitoshi, yani subhanallah, kabla ya dhuhuri anakomoa zingine nne, Na baada ya dhuhuri anaswali dhuhuri, alafu anakomoa zingine baada ya dhuhuri, alafu haitoshi, masha Allah, alasiri anakomoa tena zingine rakaa kabla ya alasri, masha Allah tabarakallah. Na baada ya hapo anaenda nyumbani, labda anaswali swali zingine sunna nini, baada kabla aljazama na kabla na baada ya kuswali alasiri kwa muda mrefu. Haya yote ndugu zangu Waislamu, mtu anayeshikamana na kumbukeni hadithi moja ambayo ni hadithi al-Qudsi. Allah anasema aje? Ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Wallahi ndugu yangu Muislam, Allah anatuambia mja wangu atazidi kuwa anaswali hizi kabli na baadia na sura zingine zingine ananijazia mpaka itafikia siku mimi Mola wake nitampenda mja wangu sana. Yani kumbe hizi sala shekhe za kuswali swali kila wakati ni moja katika njia za kupata mapenzi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisali katika nyakati za kawaida au unatekeleza amri, lakini swala la kujitolea shekhe, na unajipa peni na muda wako wote, unakuwa unazikomoa za dhuhuri, unazikomoa kabla baadia umu, yani al-asr kabla umu, dhuhuri baadia umu, al-isha kabla baadia umu. Hapa kwa kweli unakuwa unasema kwa mimi sitekelezi tu amri ya Allah, lakini ninaongeza tena ambazo ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mwenyezi Mungu atuambia yani unakuwa ni mja wa Allah, na Allah anakuambia hata uhibba, mpaka ninampenda. Yani katika hadithi ndefu sana, labda nafasi sio yenyewe, ila Allah tuwezeshe katika hao. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ndugu zangu Waislamu lazima tushikamane nayo, na ni katika mambo ambayo mara nyingi sana mtu jua ubisi sana, unakuwa unakomoa zile nne zako, unajua umemaliza mada. Alhamdulillah, kwa kweli sisi kwa siku zetu la leo tunahitajia yani sala nyingi sana kwa wingi, na haraka nyingi sana, wafil nyingi sana, sunna za kabla baadia nyingi, ili Allah atuzibie zibie mapengu au matundu ambayo yanapatikana katika sala zetu za kila mara insha Allah. Na wallahu wali tawfiq. Naam.
Naam Sheikh, naomba una swali kidogo hapa nimepata.
Karibu Sheikh.
Naam. Ndugu yetu anauliza kwamba kuna ile hadithi ambayo amezungumzia ya Mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, anasema kwamba alimuona Mtume SAW sallam anasali baadia sunna za baada ya salati al-asri, akamuuliza akamwambia alikuwa ameshughulishwa na baadhi ya wageni.
Naam. Naam.
Swali lake ni kwamba je, hii inamaanisha kwamba hizi sala za sunna za baada ya baada au kabla za sala za faradhi zinaweza zikalipwa? Maana ukalipa kama umechelewa, mathalan umefika msikitini ndio wanakimu sala na ukaanza kusali, kisha umepitiwa labda dhuhuri, labda umepitiwa hizi nne, kisha ukazikidhi hadi nini baada ya sala.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naam, masha Allah. Swali zuri sana, Allah mlipe kila khairi ndugu yetu huyo. Anauliza ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Bibi Aisha au Ummu Salama, mmoja kati yao, ni kwamba tumezungumzia hadithi punde tu, Mtume Bibi Aisha au Ummu Salama alimuona Mtume anaswali baada ya alasiri baadia. Ilikuwa ni mara ya kwanza wanamuona Mtume anaswali swala hiyo au rakaa hizo baadia baada ya alasiri. Wakamuuliza Mtume akamwambia ndiyo, ni kama analipa kwa sababu alikuwa na wageni wamemshughulisha, hakupata nafasi ya kuswali zile rakaa mbili za kabla ya asiri, kwa hiyo akalipa. Sasa ndugu yetu Allah mjaze kila la kheri na afahamu katika dini, anauliza kumbe na zile sunna za kabla na baadia mtu zikimpita anaweza akazilipa? Naam ndugu yangu, bila shaka, yani bila shaka unaweza ukazilipa bila matatizo yoyote, na hii ni dalili na ni ishara kuonesha vipi unavyoshikamana na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hauliachi jambo likupite, midhali kuna chance, midhali kuna nafasi ya kulipa, hata kama hautaulizwa kwa nini haukulipa, lakini unalipa ili ujipatie sababu hizo, na kwa sababu unajua utakapozitekeleza bila shaka ni zinakuja kuziba yani pengo ambazo zinapatikana au pengo ambazo zinapatikana katika swala yako. Bila shaka ni dalili iliyokuwa wazi ya kwamba hata kablia na baadia mtu anaweza akazilipa, lakini isiwe ni amri au isiwe ni wajibu, ni kwa kutaka tatawuan, kwa kutaka kwako, kama Allah amekujalia muda wako, sawa eh? Sio uhisi vibaya kama umepata dhambi au utahesabiwa, na usijipatie uzito sana katika dini, kwa sababu mtu akatwambia yani inna dina yusra, hakika dini nyepesi, na mtu asifanye dini kuwa nzito ikaja kumshinda, sawa eh? Lakini kama Allah atakuwa amekujalia awe ni mwana mama au mwana baba, nafasi hiyo ipo, labda una nafasi hiyo, falillahi alhamd, basi hizo sala za anawafil za kablia na baadia na zinginezo ambazo zinajulikana, insha Allah tutazigusia katika siku za usoni. Hamna ubaya wowote ndugu yangu, tekeleze insha Allah, na Allah takulipa, na tuzidi kukumbukana katika dua hizo insha Allah.
Naam Omar, kuna mwanaume ana swali hapa kati yetu, acha nimpatie nafasi aulize haraka haraka inshallah.
Sawa sawa inshallah. Karibu.
Naam, wa alaikum, tafadhali. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Sala ya tahajjud, naam. Al-fajr. Naam. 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 Mashaallah. Naam, swali hapo mwanamama Allah mlipe kila khair anauliza ikiwa kama mtu labda hakujaliwa kupata nafasi ya kuswali visimamo vya usiku, alafu akawa amebahatika zile dakika za mwisho mwisho akawa zikomoa, je, vipi zinahesabiwa kwamba kabla alfajiri, lakini je zinahesabiwa kwamba pia ni katika atahajjud au qiyamul layl? Bila shaka swala yoyote ambayo unayoiswali kabla ya alfajiri, kwa sababu alfajiri ziko aina mbili, tutakuja kusikia insha Allah katika darasa litakalokuja. Kuna alfajiri ya uongo na kuna alfajiri, sio kama mnavijuaga hivi, tutakuja kuiona, yani alfajiri sadiq wa alfajiri kadhib. Yani wazee masha Allah walikuwa wanajua hizo, kuna alfajiri ya ukweli na alfajiri ya uongo. Sawa, alfajiri ya uongo ndio ule muda Bilali alikuwa anatoa adhana ya kwanza. Sio mjini nyumbani alfajiri adhana ni mara pili, sijui kama mnajua hiyo Uislamu. Hilo lazima mlijue, labda kama mko mnalala sana. Na tuko wadogo wadogo, tukasikia adhana mbili. Kuna adhana inatolewa kabla, yani nyumbani siku ya alfajiri ilikuwa saa 11, sawa. Kuna adhana ilikuwa inatolewa saa 10. Zile za kokoriko, yani mashaallah yani. Alafu kuna adhana nyingine saa pili sasa. Kwa hiyo ile adhana ya kwanza ni alfajiri ya nini? Ya uongo. Na pale ndipo Allah akatwambia kwamba katika waja wake kuna wale ambao ile alfajiri ya uongo mpaka alfajiri ya ukweli inawakutaga wako wanafanya astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Allah anatuambia kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa wakilala usingizi mdogo sana au nyakati. Subhanallah, tupiga hesabu, yani kama wewe kabla ya alfajiri, yani saa 10 saa 9 hapo ni katikati za usiku, yani thuluthul akhir. Katika hadithi Mwenyezi Mungu anatuambia Allah anateremka anauliza, yani katika waja wake, nani ambaye ametenda maovu mchana nimsamehe, nani ambaye anataka tauba nimpe tauba, nani ambaye Allah anajibu anasema waja wangu wote wamelala. Ndio mida ambayo tunaomba kuamka, lakini Allah kasifia katika sura Zariyat, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa ni wachache sana, yani wakilala muda mdogo sana katika usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Ndio muda nataka nijibie al ashar. Mnakumbuka wakati wa daku, ndugu zangu Waislamu? Wakati wa daku mnakumbuka? Wakati wa daku ipatie daku nyingine, yani kama saa nyingine 1.5 kabla ya daku. Ni sunna kuakhirisha daku, lakini daku ina muda wake yani. Yani subhanallah, ile mida mizali rakaa 2 au rakaa 4 zozote zile utakazojaliwa kuswali zinahesabiwa kwamba ni nini? Ni qiyamu layl, na Allah atakulipa kwayo. Mizani hata kama zitakuwa ni dakika 3, mizani alfajiri ya ukweli haijaingia na alfajiri ya uongo ikiingia, basi wewe bado katika qiyamu layl, kwa sababu pale alfajiri ya ukweli haijaingia ihesabiwa kama ni nyakati wa sala imeingia, na mtu aweze kuswali wakati alfajiri ya kwanza adhana inatolewa. Ile inakuwa ni kama tambii, ni kuwashtua watu bwana jameni, kwa sababu kuna familia kubwa kubwa, yani kama ni choo kimoja basi ndio muda, yani mjiandae sasa, yani umoja umoja, basi trafiki, yani kwa sababu ukichunguza ni saa moja tu. Na hapa ndio kutana wale wazee wetu, wallahi Allah walipe kila la kheri. Unaamka kwenda kusali alfajiri, unamkutana mzee masha Allah yuko na kitabu chake Qur'ani anasoma. Wewe mtoto unajiuliza huyu mzee ameamka saa gani? Alfajiri adhana itatolewa ya pili, kumbe adhana ya kwanza ilikuwa inawaamsha. Allah tujalie katika insha Allah. Kwa mithali maswali kabla ya wakati uko safi sana. Na hapa Kanada maswali mepesi sana, unaweka alarm tu na kushtua Sheikh. Na alafu katika wakati wa hiver ndio mambo mazuri kabisa. Alafu mtu ukishindwa kusali wakati za usiku Sheikh Muiveri, basi usinidanganye wakati wa nini? Waite impossible, yani haiwezekani. Haiwezekani. Kumbe fursa, hata masahaba wanasema tulikuwa tunajitahidi sana katika ibada wakati wa nini? Wakati wa baridi.
Maana wakati kama huu tuko ndani, kwa sababu ndio usiku unakuwa mrefu, na masha Allah mtu unaweza kulala masaa yako matatu manne, ukaamka uko fiti, ukapiga taraka zako mbili tatu, lakini watu wakusikia uoga wazee ndani urengeti sio blanketi moja au mbili. Yaani mtu anapiga mpaka na alfajiri na mpiti. Alafu kingine watu hao inshallah. Swali la pili. Swali la pili nimelisahau, sawa ni maajabu. Nilikuwa ninaambatana na rakaa nne za dhuhuri. Naam. Naam, shukran Malkuman. Kwa kweli mimi nimezipurua haraka haraka tu. Kwa sababu ni Bwana Isa kadokezea tu ndani, sikutaka kuingia kwa urefu. Lakini insha Allah kama tulivyosema haki kabisa ndio hivyo. Yaani subhanallah, katika kitabu tumeambiwa ni 4 au 6 au 8. Kwa uwezo wa Allah atakujalia. Lakini 4 zinapigwa kabla ya dhuhuri na 4 zinapigwa zingine baada ya dhuhuri. Kwa hiyo ukichukua 4 kabla na ukatenga na dhuhuri zinakuwa 8, afu unapiga na zingine 4 baada, zinakuwa ngapi hizo? Jifikirieni ndugu zangu Waislamu, huyu mtu kweli Allah atamuona kwa jicho gani? Nakumbuka kila unapomsujudia Mwenyezi Mungu ndio unakuwa karibu sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana sikutaka kusoma hadithi yote, lakini watu wenye kuswali zinawafil za kabla na baadia, kuna hadithi mpaka Mwenyezi Mungu anatuambia kana abdan rabbaniya, mja huyo anafikia kuwa ni mja wa kimungu, akisema ni kama Allah anazungumza, na akisikia ni kama Allah anasikia, na akitembea ni kama Allah anatembea, na akigusa kitu ni kama Allah anagusa. Watu kama hao wana nuru na baraka katika maisha yao. Kwa sababu hasemi kitu isipokuwa kile ambacho kinamridhisha nani? Kinamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mzungu atuambia hata uhibba, mpaka nakupenda. Nakumbuka Allah akikupenda hakupendi peke yake. Mapenzi yake au mapendo yako kwako anayachangia na malaika Jibril. Malaika Jibril hayabani tu anakuwa bakhili yeye na Mwenyezi Mungu peke yake, hapana. Na Allah anamwambia Jibril, huyo mtu tumempenda kwa ibada zake, basi wafikishie malaika habari huko chini na watu na wote malaika wampende. Sasa malaika wanakupenda, jifikirie unapendwa na malaika ambao haijulikani idadi yao. Wallahi hata kama bora upendo wa malaika watatu wanne kuliko kupendwa na jamaa kubwa sana hapa duniani, kwa sababu wale malaika kukupenda yanakuwa ni mapenzi ya kweli kabisa na connection na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atuwezeshe katika hayo. Kwa hiyo kama juhudi ziko pale pale, zitimize insha Allah, 4 kabla 4 baada. Niliweka tu kwa ufupi, lakini insha Allah muda ukifika tutaelekezana kwa urefu. Na Sheikh Omar, kuna lolote huko mbele yako?
Naam Sheikh, na mimi sina maswali yoyote.
Haya basi, nadhani itakuwa ni vizuri tuagane inshallah, kwa sababu najua unajiandaa muhadhara mwingine.
Naam, itakuwa ni vizuri kabisa.
Allah kulipe kila khair Sheikh wangu, hadha billahi tawfiq. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kathira.
Na nyie pia inshallah.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fik Sheikh Omar, jazakallahu khair. Allah kulipe kila khair.
Wa iyyakumullah, na fikum baraka inshallah.
Naam.